Your environment is the natural hand that shape human behavior. Mazingira ambayo upo ni mfinyango wa mikono kwa ajili ya kutengeneza tabia ambazo uko nazo. Ikiwa unataka kuwa na tabia ya kusoma vitabu, basi inabidi uwe na tabia ya kuweka vitabu karibu yako kama hivi. Lazima uwe na hiyo tabia. Ikiwa unataka kuwa na tabia ya kuwa na pesa, basi inabidi uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kuzichunga chunga pesa. Unazificha pesa. Ikiwa unataka kuwa na tabia ya kuwa mtu ambaye unafundisha na kuandika katika ubao, pengine kwa kutumia marker pen, inabidi marker pen iwe karibu na wewe. Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa nilipo mezani kwangu, vitu ambavyo vinanizunguka: calculator, mic, DJI, marker pen, pesa, vitabu na nini tena? Yes, okay. Na supplements, kwa sababu ninazisupply hizi supplements na kufundisha watu kusupply. Lakini ninazungukwa pia na nini? Kompyuta. Unanielewa? Kwa hiyo haya mazingira ambayo mimi niko nayo hapa ofisini kwangu yana uwezo wa kuwa ni chanzo kikubwa cha mimi kuwa huyu ambaye wewe unaniona, na kwa 100% nipo vile unavyoniona na mazingira yangu nilivyo nayo. Sasa angalia wewe, mazingira yako yana nini? Kabla hatujakagua watu wanaokuzunguka, mazingira yako yana nini? Kama ni mtu ambaye hupendi kupanga vitu ndani kwako, hasa kina dada, mtu anaingia tu anatupa viatu, anatupa nguo ovyo ovyo. Hasa vijana pia magetoni kule, wanafunzi wa chuo, mtu chumba chako mtu akiingia anaweza akajiuliza ni duka la mtumba au vipi, vitu vimekaa tu havieleweki. Kuna harufu za kila namna mle ndani, unaweza ukampata ng'onda, ukapata kiatu, unaweza ukajikuta unapata hata corona kulingana na mazingira jinsi ambavyo yalivyo. Kwa hiyo mazingira yanaweza kuashiria wewe ni mtu wa aina gani. Kagua mazingira yako rafiki yangu, isije ikawa mazingira yanakuharibia sana tena. Your environment awareness wellness coach, WHO certified, mtaalamu wa afya ambaye amepitia kozi za utunzaji wa mazingira kutoka kwenye shirika la afya. Na mimi leo nimekuelezea kidogo kuhusiana na mazingira kwa ajili ya afya yako. Asante sana.